Okay, mashabiki wangu, mafansi wangu, wenye wananipenda, wenye wamekuwa wakinisapoti. Amjambo. 3 days ago kuna video tulifanya about vile shida ilinifikisha kwa Honorable Kalonzo Musyoka. Na I think tulifika mahali nikaelezea kwamba sikumuona, sipendi kudanganya, sikumuona na macho, but nilisaidika kidogo kwa sababu kumbuka nilisema nilipatana na driver wake akanipea 500. So nataka tuendelee hapo mbele after kwenda kuomba msaada huko nikakosa kupata, what happened ama ni nini iliendelea pale mbele. Na leo tunatumia lugha ya taifa. Kumbuka nikisema kwamba nilikuwa nimeenda mahali pale kuomba msaada ndo bradhangu apate school fees asome, and then nikasema kwa hiyo video ingine after tumekosa school fees, yeye alitoka akaenda kutafuta namna. Then after nimebaki, shida ilikuwa mingi sana, na kumbuka nilikuwa na mtoto mdogo, sina kazi, sina wa kunisaidia. So nikaanza kutafuta vibarua za kufua nguo. Leo unapata, kesho unakosa. Kwa sababu ya shida, hapo ndo nilijipata nalala kwa vibanda, that is Ongata Rongai. So shida ikaendelea na ikazidi sana. But nashukuru Mungu kwa sababu hata nikikosa, tuseme nimekosa, wale mnafanyanga kazi ya kufua nguo, unajua inakuanga tu kubahatisha. Juu siku hizi karibu kila mtu anakuanga na msichana wake wa nyumba, ama kila mtu ako na mtu wa kumfulia. So but nashukuru Mungu hata nikikosa hii wiki, hiyo ingine nilikuwa napata hata kama ni at least 200 ama 300. So nikaendelea na shida tukilala kwa vibanda. Nasemanga kaa hujui shida, shukuru Mungu. Na kaa hujawahi finyiwa kwa kona, omba sana usiwahi finyiwa. Tulijipata tunakula kwa mapipa, but ilifika wakati nika afford kulipa kanyumba kama mabati. Hiyo bado ni Ongata Rongai. Hiyo nyumba I think nilikuwa nailipa 1500. At least sasa ikawa maisha imerudi normal kidogo, acha niseme hivyo. Nikawa mahali pale tuseme kwa miezi 2 3, maisha ikawa mzuri. Then after 3 months mambo ikaenda mrama tena. Na nikalemewa, nikajipata nadaiwa nyumba 6 months. After hizo 6 months kuna hizi nyumba ambazo zinakuanga ni ma agent ndo wamesimamia. So nakumbuka vizuri sana after 6 months agent walikuja wakaniambia, sasa wewe itabidi utoke kwa hii nyumba. Nakumbuka sikupewa hata nguo. Watu wamesikia story yangu sana nikielezea kwa huo muda ambao Mungu amenisaidia kufika hapo niko. Kumbuka nasemanga nilikuja Kayole na ile nguo ilikuwa kwa mwili na watoto wangu. So nikatolewa kwa nyumba, nyumba ikafungwa ikiwa na everything, sikupewa anything, hata nguo ya kuvaa, hata nini, nikaziacha mahali pale. So safari yangu ya kukuja Kayole, after nimefungiwa nyumba huko, nimelala kwa vibanda, nimekula kwa mapipa. And remember Rongai ndo mahali nilienda wakati nilitoka shule kukuja kutafuta maisha. So nilikuwa naona Rongai kama ni nyumbani. Then after nimefanyiwa hivyo nilikaa chini nikafikiria, ai, Rongai nimeaibika sana, Rongai nimepitia, Rongai kila mtu ananijua, Rongai hakuna mtu anaweza hata nipea nyumba ya kurendi juu kila mtu anajua shida zangu. So though nilikuja Nairobi kitambo, sikuwa najua mahali pengine isipokuwa tu Rongai na Pipeline. Then nilikuanga na rafiki yangu alikuwa anaongeanga about Kayole. I tell you, nilikuja Kayole bila kujua Kayole ni wapi, maisha iko aje. So after nimeingia Kayole, we hapo ndio kuliwaka. Kuja na watoto wangu, tukaanza kulala kwa vibanda. Ile ile tu maisha tulikuwa nayo Ongata Rongai. Na watu ambao husema watu wana fake story ama wanatafuta content. Watu ambao wanajua Jacaranda. Hapo kitambo kidogo Jacaranda kuna tunyumba tulikuwa tumejengwa huko, watu walikuwa wanalala. Twa mangunia na hawa machokora. Mi hapo nimelala 3 months hapo Jacaranda na watoto wangu. So maisha ikakuwa ngumu Kayole, but nashukuru Mungu kwa sababu sikujua hapo penye maisha imeenda ikakuwa ngumu zaidi, ndio Mungu anaenda kunibariki. So nikawa nalala huko kwa vibanda, naamka na watoto wangu tunazunguka, saa zingine nawapeleka daycare, naenda nazunguka Embakasi, tafuta kibarua. Nilikuwa nabahatika napata 100. Enyewe ukiwa na shida watu hukutumia vibaya. Kuna mtu utaenda tu umfulie nguo za hata wiki 2 akupatie 200 bob.
Hata wengine wakupatie 100. But kwa sababu hauna otherwise, hauwezi ukakataa. Kuna msemo wa Kikambo unasemanga mbuzi ya bure huwa haiangaliwi meno. So tukasurvive na hiyo maisha. Then siku moja nilienda kuomba msaada kwa hii kanisa ya Awori. Nikamwambia mi nataka fare nirudi ushago. But kwa akili yangu nilikuwa najua mi siwezi enda ushago. Ushago hakuna mama, ushago hakuna baba, ushago hakuna mtu anaweza nisaidia. Then nikikuja Nairobi, siku nilikuja juu niliacha shule, nilijiambia kwa akili yangu nakuja Nairobi na mimi nitawahi rudi maisha ikikuwa sawa. So nikiwaomba ile pesa, nikiwaambia naenda ushago, mimi nilikuwa najua siendi. Walinipatia 2000. Waliponipatia 2000, nilifanya mahesabu ya haraka. Akili yangu nayo inafanyanga kazi kwa haraka. Nikasema I remember ilikuwa date 17. Nikasema si mwezi iko katikati na huku ni Kayole. Nenda nitafute kanyumba kama mabati na niambie huyo mtu nihesabie hizo siku zenye zimebakia ndo mwezi iishe. Ikiisha nitakulipa. Nashukuru Mungu kwa sababu nilipata mtu akanihesabia. I think nililipa around 900 ama 800. Ni at least tukapata mahali pa kuingia. Sasa tukienda kuingia mahali pale, kumbuka hatuna anything. Tuko na nguo mbili tatu zenye nikitembea nikifulia watu manguo ananiambianga chukua hii, ile inanitosha nabeba. Hizo zingine natupa ama napea watu. So hatuna hata kitu ya kutandika. Tulirent hiyo nyumba tukaanza kulala kwa simiti na watoto wangu. Tukakaa mahali pale, maisha bado ni ngumu, haijakuwa rahisi. So by the time inakuja kufika 2022, hiyo ni 2022 sasa, bado tuko kwa kale kanyumba na hatukalipi hiyo pia tulidaiwa miezi 7. So one day nilitoka kwenda kutafuta kibarua na tulikuwa tujakula for 2 days. Nikaacha watoto. Kwenda siku mzima sikupata hata 20 bob. Kurudi nikapata mtoto wangu amefaint. Then hiyo kitu iliniumiza sana. Nikaomba jirani akanichemshia maji ikakuwa warm, at least nikamwamsha, nikapepeta pepeta, nikampea hiyo maji. Then jirani akatupea chakula. Hiyo kitu iliniumiza sana. Huu siku sikulala, niliambia Mungu hii imekuwa too much. Na yani nilikuwa naongea na Mungu ni kama tunaonana, mtu angedhani tuko hapo na Mungu tunaongeleshana ama kuna mtu tunaonana. Niambia Mungu hii imekuwa too much, na kama unajua kabisa hakuna kazi iko duniani yangu, ama kama pia wewe ulinichukia vile watu walinichukia, naomba unichukue na unichukue na hawa watoto wasibaki duniani wakiteseka. So hiyo siku nikaamka na nikaambia, nilipea Mungu masharti, nikamwambia nazunguka Kayole mzima na mimi naomba tu 100 bob. Sijui kaa huwa sumu inanunuliwa 100. Nikaambia Mungu, we nitafutie tu mtu anisaidie na 100 bob. Na hiyo 100 bob nitanunua sumu. Nitakoroga tukunywe na hawa watoto tukufe, kwa sababu we Mungu pia umetuchukia. I tell you, kitu cha Mungu hakiwezi kupotelea. Nilitafuta the whole day. And after nimeitafuta whole day, ilipofika kitu saa 10, nikalia sana na nikauliza Mungu, mbona umekataa nikufe? Then nikaambia Mungu, basi kama umekataa nikufe, naomba kama kuna pasta wako umejibakishia, unitumie huyo. Na nikaenda nikalala mahali kwa uwanja na nikahakikisha nimelala mahali hakuna mtu ananiona. Usikie nimepea Mungu masharti, kama amekataa nikufe anitumie mtu. Na nikalala usingizi kabisa juu kwanza nililia. Kuna ile ukilia alafu ukilala unalalanga kabisa. Nilipokuwa nimelala, nilisikia mtu amenigonga hivi akaniambia, dada amka, nimetumwa. Nilipoamka kumuona nililia sana. Akaniambia sina shida na wewe, we lia umalize alafu tutaongea. To cut the story short, naweza sema huyo ndiye mtu alitumwa na Mungu kuniokoa. Tuliongea mengi sana kabisa. Then akanielekeza kwa kanisa. Kanisa ambayo mpaka wa leo ndo imenisaidia. So nikawa sasa naenda kwa kanisa and though maisha haijakuwa mzuri, kuna mahali at least nasikia ni kama sasa mimi ni mtoto wa mtu, mimi ni rafiki ya mtu, yani nimepata matumaini. Na nikiwa pale pale, mi ni mtu wa kuficha siri. Nikiwa pale kwa kanisa, kale kanyumba kenye tulikuwa tunadaiwa miezi 7 kakafungwa tena. Sasa tukarudi kulala tena kwa vibanda na watoto wangu. Hapo sasa ndio nilianza kubeba ngunia. Nikawa nabeba ngunia but kwa church hakuna mtu anaweza jua, naogopa kuaibika. Then the process ya kubeba ngunia na niko church na tunalala kwa vibanda, hapo ndo siku moja mchungaji aliniambia amesikia sauti. Mungu amesema hicho chenye niliacha ndo itakuja kunisaidia, niende nirudie tena.
So kumbuka ninabeba ngunia, tunapata kitu ya kukula at least hata kama hatuna kwa kulala. So nilikuwa nabebanga ngunia na zurura Kayole yote. I think Kayole hakuna mtu anijui. Hapa Mbisenda, Mama Lucy, Umoja. So na Ndoni pia nimechokora sana. Nilikuwa nabebanga ngunia na nimevaa kofia na nimevaa mask. Sasa mchungaji aliponiambia vile Mungu amesema, nikaambia Mungu, hata mimi nimechoka kujificha. Natoa hii mask, natoa hii kofia, wacha watu wanione, wajue ile kazi nafanyanga, wacha wanianike, hata wakitaka kuchukua video, wacha wachukue wanianike. But mi najua Mungu kile ulisema hautakosa kutimiza. Hivyo ndio nilianza kusanya pesa, nikasanya pesa. Nikiwekanga nikiambianga Mungu, nikipata shilingi 100 Mungu, 30 bob ni ya kwenda studio. Nikipata shilingi 50 naweka 20 bob. So nilisanya pesa nikajipata niko na 300. Nikaenda studio. Nilipoenda studio tukacheza wimbo na producer, sijamlipa na sijamwambia mimi sina pesa. Then after tumemaliza, ni kazi yake imebaki, nilitoa 300 bob. Aliniangalia akaniambia, alitingisha kichwa akaniambia, we enda tu, hiyo ifanye fair, najua hata huna fare. Then ukipata pesa utakuja, but mimi naachwa nikishughulikia wimbo yako. Kumbuka bado tunalala kwa vibanda na watoto wangu. So mimi nikarudi. Niliporudi natia bidii na sijui kwa nini hiyo wimbo, juu hiyo wimbo hata design ilikuja. Enyewe hata leo nashangaanga. Nafanya kazi sasa nabeba ngunia nikiambianga Mungu, kumbuka kuna wimbo iko studio. Mungu nipatie pesa. Nashukuru Mungu kwa sababu hiyo pesa niliendelea kulipa kidogo kidogo, kidogo kidogo, ikakuja kuisha. Then after nimebakisha 500, nikaenda kwa producer nikamwambia nimekuletea ile pesa. Yeye tayari alikuwa alishatengeneza wimbo. Kaniambia na hiyo wimbo sikutumii wala siachilii leo. Kuna sauti ya Mungu nasikia. Na nilikuwa nimejifunza kumsikiliza sana sana juu nilikuwa nataka nisaidike kimziki. Juu mimi nilikuwa nimetafuta waimbaji, hakuna aliyekubali kunisaidia. So aliponiambia hivyo akaniambia wewe enda nyumbani, utakuja after 2 days. Juu mimi sikuwa na simu. Hata wimbo wangu ikitrend mimi sikuwa na simu. So nikaenda nikarudi after 2 days akaniambia nataka sasa tu release hiyo wimbo, nimesikia kitu. So wimbo ikareleasiwa, ikatrend na Mungu akafanya miujiza yake mpaka wa leo, na maisha ikabadilika, kulala kwa street ikaisha, kubeba ngunia ikaisha, na maisha ikabadilika hivyo hivyo. So namshukuru Mungu kwa umbali alinifikisha, kwa vile alinisaidia. So acha tufikishe story hapo kwa leo. But I think vile naendelea tu kupeana hii story, kuna mtu najenga mahali. Usipitwe tu, usicomment tu, but soma kitu kupitia live story yangu. Bye bye until next time.